There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some distraction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Wakati mwingine tukisema uongozi wa Ruto umefika mwisho, hata mbingu zimekubali kwamba Rais William Ruto amekamilisha na ni wakati wake wa kuondoka na kuelekea nyumbani, kwa sababu tayari Wakenya wamechoka, tayari there are signs that Ruto must go home. Na kama ukubaliane na mimi, kuna jambo moja ambalo limetendeka ambalo mtazamaji, hata wewe ukishuhudia utakubali kweli kwamba Rais William Ruto anaelekea nyumbani, na pale ambapo imefika hataweza kuendelea na uongozi kwa sababu tayari there are signs, tayari kila mahali ni kwamba Ruto ni one term. Najua unanisikiza na unajiuliza mbona naongea nikiwa na confidence kwamba Ruto ni one term. Sababu inayonifanya niseme kwamba ni one term ni kwa sababu ya uoga ambao ameingisha kwa kile ambacho kilitendeka State House siku tu chache ambazo zimepita, na ni suala ambalo nimelionelea niweze kulizungumzia. Sijui ikiwa ni Baba Raila Amolo Odinga ana communicate na kukumbusha Wakenya kwamba msifanye makosa ya kumrudisha Ruto, ama ni Mungu anatuma ujumbe kwa Rais William Ruto kwamba kwa wakati ambao umefika, ondoka State House. Hili ni baada ya tukio ambalo lilitendeka, tukio ambalo mtazamaji, mpaka leo Rais William Ruto hana usingizi hata kidogo akiwa Ikuluni. Inasemekana zile mbali ambazo tunazipata ni kwamba baada ya tukio hili Ruto ameanza kulala kwake Karen. Hana nyumba pale la Karen. Baada ya tukio hili Ruto alianza kulala kule Karen kwa sababu ni jambo mtazamaji ambalo hakulitarajia, ni tukio ambalo hakujipanga, ni tukio ambalo hakuweza kuelezwa, na lilifanya Ruto akaingisha uoga. Hiyo asubuhi alionekana akiwa na stress. Ruto hakuweza kulala usiku wote mpaka ikafika asubuhi, baada ya kutuma pia kutumia intelligence yote, ndio Ruto akakuja kuambiwa, mheshimiwa, sasa unaweza toka, lakini ujumbe ni ujumbe ambao ni wa kutisha zaidi, jambo ambalo Ruto hajaweza kulisahau. Ilifanya wakaweza kuitisha maombi ya dharura, mabadri, mapasta wakaweza kuitwa ili wakuje pamoja kabla ya hata kunywa chai, wakaitwa pamoja, wakaweka mkutano wa kufanya maombi kwa sababu ya tendo ambalo lilitendeka. Haya, nisikize kwa makini. Ruto mwenyewe alikiri kwamba huo usiku wote hadi asubuhi hakuwa na usingizi kwa sababu aliogopa, ni nani huyo ananitumia ujumbe kwa njia hii? Ni nani huyo anataka kuniondoa? Ni nani huyo ananitisha? Kwa sababu State House, mtazamaji, ni jumba ambalo lina maximum security, a place where there are all CCTV cameras, limelindwa na AP Police, limelindwa na GSU, limelindwa na Special Intelligence, limelindwa na kundi la jeshi na hata stray na the highly trained special forces hulinda State House, na kila dakika 10 zikiisha, there is always a patrol and a report taken to ensure that there is safety in the State House where this president stays. But when this happened, everybody ran to hiding.
Ndege wengi, a lot of birds came from nowhere. I can say there are more than 2,000 birds came from nowhere and they had to make a lot of noise in State House. Na ile kilio, sijui mtazamaji kama ushaiamka asubuhi na ukasikia kilio cha ndege, hata kama ni watatu. Ukisikia ndege unajua nyakati za kuamka zimefika. Sijui kama ushaona wale ndege huonekana wakati tu msimu mahindi imekomaa, those that walk in a group, wakianza kutoa mlio, many of them doing that. Mtazamaji, hata wewe utaingia mafichoni kwa sababu you'll be wondering what is happening. What is happening to me? Why is this happening here? This is what Ruto saw. He saw a lot of birds coming to State House. He heard them crying. There were so many to a point that he had to send his PA and make calls to exactly know what was going on in State House. There is information I'm getting that ni uchawi. Hata yeye alisema kwamba wale ndege ambao walitumwa na aliyewatuma hakupeana ujumbe na aliwatuma wakati mbaya, kwa sababu hata yeye alikosa usingizi. Hakuweza kuamini kama hawa ndege ambao wanapiga kelele wanaimba State House ni wa kweli, kwa sababu it is something that has never happened. Now I want to take you back to the Bible. When the Israelites walinyimwa nafasi ya kuachiliwa, God sent 10 plagues to the king to remind him that it is time to let people go because the Lord has spoken. And these plagues, one of them was there were locusts, there were frogs everywhere, hills, and many other things. This is the same thing that is happening to Ruto. This is a plague of birds being sent to State House to send a clear message to you that time has come for you to stop campaigning for the next oncoming elections because your time has come to the end. You need to go out of State House and leave it to other people who are able to lead the country because it has become hard and hectic for you to lead the people in Kenya. And this is a very clear and strong message to him. And Ruto knows that this message has been sent clearly to him. That's why he's fearing and making ways to ensure that he gets a walkover on the oncoming elections, which is going to be very hard for him. Trust me, it is going to be very hard for him.